Kumfanya nini baba yangu?
Ah, we mtoto wewe, unauliza damu machinjioni? Huyu nataka kumuua kama nilivyomuua mama yako mzazi.
Kabla ya kumuua nitakuua wewe.
Wewe bado mtoto mdogo sana. Kama niliweza kumtoa mama yako nikamuua, na sasa hivi natarajia kumuua baba yako, hata wewe pia.
Umesahau kuwa tujaletwa hapa ili kuishi milele.
Wewe unajiona keki, si ndio eh? Hmm? Hivi kwa kipi hasa ulichokuwa nacho eh? Yaani mimi kila siku huyu hapa mdogo wangu huyu hapa huyu anakuja, yani kila siku analalamikia kwamba blaza blaza blaza, kisa demu mwenyewe wewe eh? Nini unacholingia? Kia nikwambie kitu, umeona? Kufuatwa kwanza na mtu kama huyu ni bahati kubwa sana yani. Wewe kwanza unamuonaje huyu? Videmu kibao vinamshobokea shobokea na afu kila siku tu anajileta leta kwako. Wewe nani hasa? Unamwangalia nani?
Kwa unasemaje sasa?
Nasemaje? Yaani mimi nasemaje? Sasa sikia nikwambie kitu. Kwamba wewe si umeikataa moja, sasa hivi zinakuja hizi mbili. Hapa leo jino moja utoke. Yeye umemkataa. Kwa hiyo hapa sasa hivi sasa nipo mimi na yeye. Wote wawili utatubeba. Wewe si mjanja? Au wewe unasemaje?
Mimi blaza, mimi naona unaongea sana tu mpaka dakika hizi hapa hizi.
Au sio?
Hebu tufanye kama tulivyopanga bwana.
Au sio? Kwa hiyo no lawama, si ndio eh?
Lawama ya nini? Mtu mwenyewe sitaki kuelewa.
Unilaumu au sio eh? Okay, poa basi. Oh, mwana. Sasa mshikaji wangu unakaa, si ndio?
Sasa nifanyaje? Mwenye snitch yule.
Wangu yule demu anakuwa kama mchawi mchawi rafiki yangu. Yaani hata alivyotutoka toka mimi sijajua yani.
Ila sema nini? Yaani yule demu tungemkamata. Yaani angetujua sisi kina nani.
Wewe unasema nini tatizo lako wewe boya? Wewe sasa pale umemwachiaje? Ila unajua nini? Umeona yule demu, yani yule demu sisi tunachokifanya tunamzukia wapi? Kwao.
Sasa wewe ndio mpango.
Yes.
Sasa unaambia sio unaniambia mimi tena boya boya.
Oh, leo usiku wa leo kama vipi yani tunamzukia pale umeona, na afu tunaenda kumfanyizia Yesi anajikuta. Yesi anajikuta. Sisi tutamuonyesha kama sisi mabanditi.
Mapema tu.
Sasa
Mimi nakia nyumbani sasa, wewe unaenda kitani kwako.
acha hizo bwana, tondoke huku.
Ah basi poa.
Chechi na rudabwa.
Chinaludabwa kuuma wanu wose.
Tuna huzuni sana. Tuna huzuni ya kuondokewa na mwanachama mwenzetu ambaye ni Dula. Lakini hawa wapumbavu wawili eti wanajaribu kumbaka malkia wa uchawi. Nani anaweza kushindana na mimi? Wanahisi labda malkia wa uchawi ni mtu wa kuchezewa chezewa eh? Kae dunia hupasi kumwogopa mtu yoyote yule. Na ikitokea atakayekutisha unajua dawa yake nini?
Najua. Ni kumuulia mbali bila huruma.
Tutadumu katika uchawi milele daima.
Tutadumu katika uchawi milele daima.
Ah, kazi ipo dadangu. Haya, habari za nyumbani?
Nzuri, si za kwako.
Salama. Hayo maandazi?
Eh.
Haya, embu niwekee mawili matatu hapa. Yaani saidie saidie hapo kidogo. Maanake natengeneza tengenezea haya mananasi hapa.
Sasa kuna mtu nilikuwa nampelekea mara moja pale. Nimpelekea afu nitakuja kukuletea.
Sasa dada, we mpaka uende huko urudi uniletee mimi. Sasa bora tu unipe mimi hapa alafu ukienda huko umeenda moja kwa moja. Niuzie bwana dada yangu na wewe. Si bora mimi unifungie tu mandazi matano mara moja ukienda huko umeenda.
Haya.
Haya, mfungie. Ah, na maandazi yako mazuri.
Mimi mwenyewe unanionaje?
Ah, nakuona mzuri. Unafanana kabisa na hayo maandazi.
Eti matano.
Matano tena yananitosha.
Chenji yako.
Unaweza kasadeka gazeti pengine kidogo hapa. Haya, asante.
Haya. Haya, baadaye kaka.
Haya, kazi njema dada eh.
Haya.
Haya.
Wenyewe. Odi.
Karibu. Mbona leo umechelewa sana?
Nimechelewa shoga yangu, nilikuwa na kazi nyumbani kuandaa watoto.
Kuna mtu mwingine umemuuzia kabla yangu?
Nimemuuzia yule kaka msambaa. Kwani vipi?
Nilikwambiaje? Si nilikwambia sitaki umuuzie mtu mwingine kabla mimi sijanunua.
Nisamee shoga yangu, mwanzo nimepitiwa.
Naomba pesa yangu. Alafu siku nyingine utajifunza. Naomba uende.
Basi kesho.
Wewe dada unauza nini?
Maandazi nikuletee?
Ndiyo. Ya shilingi 1000. Ulisema unauza nini?
Maandazi.
Una uhakika haya ni maandazi?
Sasa swali gani unaniuliza? Hayo ni maandazi. Mimi mwenyewe ndo ninapika kila siku na nayauza kila siku.
Haya sio maandazi.
We mtoto, wewe sio maandazi, kumbe nini hicho? Kumbe nini hicho?
Ama kweli usichokijua ni sana usiku wa giza.
We mtoto, wewe sio maandazi haya? Kumbe nini hicho?
Sogea nikuonyeshe. Aya, angalia. Angalia.
We umefanya nini maandazi yangu?
Siku zote huwa wa kwanza kumuuzia ni nani?
Nimemuuzia yule kaka msambaa. Kwani vipi?
Nilikwambiaje? Si nilikwambia sitaki.
Kale masunga kaja. Mleme mleme kale masunga kaja.
Mleme mleme. Afadhali nilivyokukuta. Toka asubuhi nahangaika na kutafuta wewe. Mtoto mwanga wewe sijapata kuona. Unanisumbua mimi. Nabeba ndoo hii mimi nauza maandazi, kumbe siuzi maandazi nauza midongo. Kula maandazi yako. Kula. Kula maandazi yako. Mchawi mkubwa wewe. Mwangalie kwanza mtoto mdogo, mshirikina, mleme mleme. Sasa nachokwambia ni uwe mimi. Si unajifanya wewe mchawi? Leo utaniloga mimi. Sikuogopi kwa chochote. Yaani kijiji chote kwa kuogopa wewe. Mimi nikuogope wewe? Unanihangaisha mimi wewe kwanza mimi niletee maandazi. Nahangaika naleta maandazi yangu nageuza udongo. Mchawi mkubwa wewe.
We mchawi wewe unamjua?
Ndio namjua. Si huyo dadako.
Chechi na Rudabwa.
China Rudabwa uma wose.
Bikwege, sogea mbele.
Nimeshatii maagizo.
Sheria zetu lazima zingatiwe. Kwa vile umeshindwa kutoa sadaka, tunakupa wiki moja tu. Lazima utoe sadaka kamili. Na ukishindwa kutoa sadaka, jua tunakutoa wewe kwa namna yoyote ile.